Wananchi wa vijiji vilivyopo mpakani mwa Tanzania na Kenya katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wametakiwa kuacha tabia ya kuharibu vyanzo vya maji kuepuka athari zaidi. Enos Masanja na undani wa taarifa hii.
Vya maji katika vijiji vya Mengeria, Rongai na Kikererwa wilayani Rombo vinatiririsha maji yake hadi vijiji vilivyoko eneo la Loitoktok kusini mashariki mwa Kenya. Tishio la uharibifu wa vyanzo hivyo liko bayana sasa, na wadau wa maji kutoka nchi hizo dada zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaanza kuchukua hatua shirikishi.
Tunza mito, boresha maisha.
Hapa ni katika kijiji cha Rongai kwenye uwanda wa chini wa mto Kimengeria ambao ndio chanzo kinachokatisha mbuga hadi nchini Kenya na ambako ndiko kunafanyika uzinduzi wa programu maalum ijulikanayo kama Journey of Water, ikimaanisha safari ya maji ambayo yanatiririka ama chini kwa chini au juu ya ardhi.
Na tutatoka na maazimio ya pamoja kati ya pande mbili, Tanzania na Kenya, ni namna gani tuendeleze hivi vyanzo vya maji, tuviboreshe vyanzo vya maji, lakini viwe na manufaa katika mataifa yote mawili.
Italete uhusiano mzuri ambayo imekuwa ikiendelea. Maji ni uhai na kutunza maji ni kutunza mazingira.
Kampeni hii inayoratibiwa na shirika linalojihusisha na uhifadhi wa mazingira na viumbe hai la WWF imekuwa na dhamira ya kuona binadamu wanaishi kwa kuzingatia uwiano bora na mazingira ya asili ili rasilimali maji ambayo haina mpaka iendelee kutumika kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Tukitaka kuhifadhi misitu yetu, hata watoto wadogo kiasi ya kuwa mwanafunzi ama akiwa shuleni wanafunzwa namna ya kutunza msitu, ndiposa sasa chemchemi zetu za maji ama mito kama hii yenye tunaiona saa hii itakuwa bora zaidi.
Sisi tunapata kazi zetu kubwa, utendaji wake haiwezi kutimia bila ya kuwa na ushirikiano. Ndio kigezo kikubwa. Ndio maana kauli mbiu inayotumika ni utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote.
Hatua hii unaweza kusema ni mwanzo mpya wa mashirikiano baina ya nchi hizo mbili katika harakati sahihi za kulinda vyanzo vya maji kutokana na tishio la kukauka kwa vyanzo hivyo, tishio ambalo linaweza kuathiri ustawi wa viumbe hai. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.